Nataka nikuambie Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye tunamhubiri katika viwanja hivi. Hapa hatujaja kuhubiri dini ya mtu yeyote wala kumhubiri yeyote ambaye ni maarufu. Tumekuja kumleta mtu mmoja tu ambaye ni maarufu peke yake, na huyo mtu si mwingine bali ni Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amina kama unanielewa. Na nikutangazia watu wa Usa River, ni wakati wa kuja kukutana na muujiza wako katika viwanja hivi. Mkutano huu iko miujiza ya ajabu itafanyika mahali hapa. Tumemwona Mungu akitenda mambo makubwa kupitia mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Toka miaka 2000 iliyopita, nataka nikwambie jina la Yesu linapita majina yote. Sema amina kama unanielewa. Katika dunia hii tunayoishi kuna majina mengi yametokea duniani. Kuna watu wengi mashuhuri wametokea duniani ambao ukitaja majina yao dunia nzima inatikisika. Tuna watu kama wakina Adolf Hitler ambao walikuwepo hapa duniani karne nyingi zilizopita. Watu hao wakina Adolf Hitler ambao walitawala dunia yote, majina ya kina Adolf Hitler likiwa likitajwa popote pale, watu wanasikia kusisimka kwa sababu alikuwa ni mwanadamu aliyeweza kutawala ulimwengu wote. Lakini nataka nikuambie, ikafika siku zake akafa, akaondoka duniani. Na alivyoondoka duniani, alipokufa, historia yake iliisha kabisa. Leo tunabaki kusoma historia. Wako watu wengi mashuhuri walitokea duniani ambao walitisha. Wako akina Mfalme Nero ambao walitisha duniani. Ilikuwa ukimtaja Mfalme Nero, taka nikuambie dunia nzima na watu wote wanatikisika kwa sababu ya ukatili wao. Walitesa Wakristo, walitesa wanadamu, walikuwa wana uwezo wa kuwachukua wanadamu wakawatundika, wakawawasha moto kama mshumaa, akala chakula cha jioni. Lakini yeye kafika mahali akafa na jina lake likasahaulika, imebaki historia. Lakini nataka nikuambie, yuko mtu mwingine tena ambaye alitikisa dunia kwa vita, ambaye alikuwa anaitwa Alexander mfalme. Huyo Alexander alipigana mpaka akafika mahali akasema, sioni mtu wa kupigana naye, nipeni mtu wa kupigana naye au nchi ya kupigana naye. Akakosekana mtu wa kupigana naye, akalia machozi kabisa, akasema kwa nini nimekosa mtu wa kupigana naye? Lakini habari ya Alexander ilifika mahali akaumwa na malaria akafa. Mtu shujaa namna ile, lakini aliondoka kwa ugonjwa wa malaria. Lakini walikuwepo watu wazuri, walikuwepo wanawake wazuri duniani. Tusingeweza kumtaja Cleopatra, alikuwa ni mzuri wa sura, lakini ilifika mahali naye akafa. Cleopatra, historia imepita. Walikuwepo mitume wa aina mbalimbali walijitokeza duniani, mitume kwa majina yao makubwa, lakini nao wakafika mahali wakafa, historia zao nazo zimepita, imebaki historia. Lakini jioni ya leo nataka nikuambie, ninaye mtu mmoja tu ambaye historia yake haijawahi kufutika. Sema amina kama unanielewa. Huyo mtu si mwingine, yapata miaka 2000 iliyopita alikuja akazaliwa. Mtu mmoja alizaliwa katika hali ya uduni, hali ya chini kabisa. Nataka nikwambia mtu huyu alizaliwa, baada ya kuzaliwa akakuwa kama wanadamu wengine, ikafika mahali akafa. Lakini nataka nikwambie huyu mtu kaburi halikumzuilia wala mauti haikumzuilia. Siku tatu ilipofika mtu huyu alifufuka, na baada ya kufufuka historia yake miaka 2000 iliyopita mpaka leo historia inaendelea, na si mwingine, ninamtambulisha Yesu Kristo, na alitambulisha jina lake ni jina lipitalo majina yote. Majina mengine yamepita, lakini jina la Yesu linadumu milele na milele. Sema amina kama unaelewa. Katika Yesu. Shetani achia binti, toka, achia binti, toka majina, toka majina, toka majina, toka, achia. Come out, come out, the mighty name of